Na mtazamaji, nao watu 12 walifariki kwenye ajali mbili tofauti katika kaunti za Garissa na Machakos. Katika ajali ya kwanza watu 10 waliangamia baada ya basi walimokuwa wakisafiria kugonga trela lilokuwa limeegeshwa kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Mwingi. Na huko Kangundo, kaunti ya Machakos, mama na mwanawe walifariki baada ya kukanyagwa na trela. Michael Athinya anaarifu zaidi.
Ilikuwa usiku wa huzuni, usiku uliodai uhai wa wasafiri wengi, ajali baada ya nyingine zikishuhudiwa maeneo mbalimbali. Mwendo wa saa 7 unusu hivi katika barabara ya Garissa kuelekea Mwingi, mabaki ya basi hili yanahadithia uhalisia wa mambo yalivyokuwa baada ya ajali iliyomaliza uhai wa wasafiri 10. Basi hilo lilikuwa la kampuni ya Al-Mukaram, basi ambalo lilikuwa limebeba abiria takriban 50, majeruhi wakikimbizwa katika hospitali zilizokuwa karibu. Katika kaunti ya Machakos, mwendo wa saa 2 usiku, mama huyu alisalia kupigwa na butwaa baada ya kushuhudiwa mama na mwanawe waliokanyagwa na trela hili, huzuni ikihanikiza kote. Mzee huyu Jeff Mulala ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya Kangundo akisalia na masikitiko makubwa. Familia yake ilikuwa imetoka mjini Kangundo pale walipopata ajali.
Ile kitu imetokea this moment venye tunaongea imetushtua. Mama amepotea, bibi ya mtoto amepotea, familia mzima sasa imebaki mzee peke yake. Imagine ingekuwa ni wewe.
Inaarifiwa mwendeshaji wa bodaboda aliyekuwa amebeba mama huyo na bintiye alijaribu kulipita trela hile pale pikipiki hiyo ilipoteleza na kuanguka. Alikimbilia uhai wake na kuwacha mama na mwanawe ambao walikanyagwa.
Wale wanaoshughulika na mabarabara waangalie barabara ya kutoka Kangundo kwenda Mwala ni mbaya mbaya tena sana.
Viongozi wa eneo hili wanapaswa kutengeneza na kujali wananchi.
Michael Athinya, runinga ya Citizen.